Aya, mpaka hapa tulipofika kwa mwenendo wa ligi jinsi ambavyo unakwenda, naweza nikasema kwamba kwa upande wa Simba kwangu mimi binafsi, namna ambavyo wameianza ligi, walianza ligi kwa staili ambayo kwa namna moja ama nyingine sikuitegemea sana, kwa maana kwamba mwendelezo wao wa matokeo jinsi ambavyo ilikuwa kabla ya sare ambayo wamepata dhidi ya Coastal Union, na ndio mara kadhaa pia nilikuwa nauliza baadhi ya watu kwamba hiki ambacho Simba wanakiishi nikitegemea, kwa sababu nilikuwa nataka nione pia maoni ya wengine anasemaje. Ilikuwa ni timu mpya ambayo wamesajili wachezaji wengi sana, na kwa bahati mbaya baadhi ya wachezaji wengine wameenda kuingia kwenye kikosi moja kwa moja, na kuna wengine ambao walisajiliwa lakini bado unakuta hawakuweza kushawishi kuingia kwenye kikosi cha kwanza. Unakuta mchezaji kama Lionel Ateba ambaye kwenye plani ya mwanzo hakuwepo, lakini ikaonekana kuna mahitaji katikati tu ligi imeanza, watu wanaona, akaongezwa kwenye kikosi, amekuja kuwa sehemu ya kwanza. Mchezaji kama Mukwala ambaye tegemea atakuwa ndo kiongozi wa safu ya ushambuliaji, unaona amekuwa dropped out. Unaona kuna wachezaji kama wakina Nouma, wachezaji kama wakina Shamo ambao waliingia na mwanzo mwalimu kama alitaka kuamini, lakini akaona hamna kitu, akafanya changes haraka haraka. Kwa hiyo namna ambavyo Simba mimi nilikuwa naifanyia tathmini, nilikuwa naona kwamba labda wangeweza kuanza taratibu tofauti na michezo hii minne namna ambavyo walicheza, na kitu ambacho nilikiona kwao sio kwamba wanacheza football ya kuvutia au wanaonekana wapo well organized as a team, lakini tu walikuwa na ile winning mentality. Unaona kuna njia ambazo walikuwa wanapita wanapata matokeo. Kwa hiyo kwangu mimi kidogo kwa upande wa Simba ni kama sikutegemea kama wangeanza na mwanzo huu, ingawa ni mechi za mapema zaidi, lakini kuna start fulani ambayo imekuwa ni ya tofauti kwao, ukiangalia na hizo changes ambazo nimezigusa kwamba michezo miwili mwalimu akaona huyu hafai, kamuingiza huyu na timu ikawa inatembea. So far Simba bado haichezi football ambayo inakuguarantee kwamba wanaweza wakashinda big games, ingawa tumeona game dhidi ya Al Ahli Tripoli, games ambazo wao walijipima nazo, pamoja na game ya Azam, ndio eneo ambalo niligusa, kuna hiyo mentality ya kushinda, kujua njia za kupata matokeo, individual brilliance, wanaondoka na kitu. Kwa hiyo kwangu mimi Simba bado hawachezi kwenye standard ile ambayo ya Simba Sports Club wanapaswa kuwa nayo, na ni performance ambayo nikiitazama ni 50-50 hata kwao kuwa mabingwa, lakini pia hata kufika hata hatua ya robo finali kwa upande wa michuano ya kombe la shirikisho, labda kwa sababu ni hapa tuangalie pale tarehe 7 ambapo draw itafanyika, tutaona mpango kwenye kundi la aina gani, labda tunaweza tukafanya assessment katika eneo hilo, lakini ni timu ambayo kama haitafika mbali kwangu mimi sitaweza kuwapa lawama kutokana na jinsi ambavyo ilikuwa, na tumemsikia pia hata Ahmed Ally anasema timu yao bado, kwa sababu Simba ina standard yake. Kitu ambacho nakiona kuna eneo imekuwa it's more of individual, na ndio maana kuna muda mambo yakiwa magumu hauioni timu. Kwa hiyo mchezaji mmoja mmoja wale bora wakionekana kutaitiwa au kutokuwa na mchezo mzuri, kuna muda hauoni kitu cha ziada ambacho nakitegemea sana kutoka kwao. Kwa hiyo kwa upande wa Simba kwangu mimi bado performance yao haijafika hata asilimia 60 ya standard ile ya Simba. Kwa upande wa Young Africans, jambo kubwa zaidi ambalo naliona kwao na kumsifu kocha Gamondi ni kuwa na timu bora. Kuwa na timu bora kwa maana kwamba wana kila means au wana kila namna ya kupata matokeo. Hiki ni moja kati ya kigezo cha timu bora. Inawezekana sio Azizi, inawezekana sio Dube, inawezekana sio Chama, lakini kuna zile njia ambazo ubora wa timu unapita na unaona timu inapata matokeo. Kwa hiyo kwa upande wa Young Africans mpaka hivi sasa kwangu mimi naweza nikasema kwamba wame maintain status yao, unauona ubora wa timu kwa ujumla, isipokuwa kuna eneo tunaishi nje ya matarajio, kwa maana ya kwamba Yanga wamesajili wachezaji wengi sana ambao by records wamekuwa ni bora kwa kipindi ambacho tumeona wanacheza football. Ukimwangalia mchezaji kama Clatous Chota Chama, ukimwangalia mchezaji kama Baleke, wamemwongeza mtu kama Prince Dube, labda ukiachana na Boka ambaye stori zake tulikuwa tunazisikia na tumeona kitu ambacho anakionyesha. Ni Young Africans ambayo tulitegemea kwa upande wa ligi itaanza ikiwa na moto mkubwa sana, kwa maana ya kwamba kama msimu uliopita walikuwa na records kufunga watu goli 5-5, Simba alikula 5, KMC alikula 5, JKT alikula 5, na kwa aina ya watu ambao waliongeza tutegemea kwamba average yao ya kufunga mabao itakuwa juu kwenye michezo hii ya mwanzo. Tumeona game dhidi ya Pamba ndio wameweka record ya mchezo wao wa ligi ambao mfunga mabao mengi, mabao 4. Ni mapema kufanyia judgment ya eneo lile, lakini naona bado kwenye ligi Dube hajaonyesha, bado namuona Baleke bado hana numbers hizo, ndio maana nasema ni mapema, lakini kuna tunasema football ni mchezo wa kweli. Tunachokiishi sasa ndio ukweli ambacho tunakiona.
Kuna eneo safu ya ushambuliaji ya Yanga imetuonyesha kwenye michezo ile ya kimataifa dhidi ya AS Vita, dhidi ya CBE, uwezo wao wa kufunga magoli, namna ambavyo wanaenjoy kwenye eneo la offensive, lakini kwenye ligi bado hatujaona. Kwa hiyo kuna engo tunasema watu wanaishi nje ya matarajio, nje ya matarajio. Ndio maana unaweza kaona ushindi wao ambao waliupata dhidi ya KMC kama dakika ya 70 hivi na kwenda 80, mashabiki wa Yanga wanaona wameshika mashavu, hawa watu vipi wamefungwa? Hapana, lakini wanaongoza bao 1-0. Kwa nini wanakuwa vile? Kwa sababu standard ambayo wameiweka ya timu yao ni kufunga magoli mengi, kufunga magoli mengi. Kwa hiyo kwangu mimi Young Africans ni perfect as a team, ni bora kwa timu wanayo, wanaweza wakapata matokeo kwa njia yoyote pasipo kutegemea ubora wa Azizi, pasipo kutegemea ubora wa Chama, ubora wa Prince Dube. Wanajua zile njia za namna ya kuweza kupata matokeo ya ushindi. Kwa hiyo Young Africans, Gamondi kitu kikubwa cha kumsifu, ame maintain ubora wa timu. Cause top dog atakuwa ni Young Africans. Kwa vitu ambavyo nimeeleza, Simba bado hawajajipata kabisa as a team. Kuna kitu bado kina miss, na ukiangalia Young Africans wamekamilika kwenye kila idara. Rotation, mwalimu anaweza kafanya changes na kila ambaye anaingia anatoa kitu. Tumeona game dhidi ya Pamba alibadilisha hata system kwa maana ya mfumo wa kujipanga uwanjani. Lakini pia tukaona kama kina Sure Boy wakaingia kwenye timu, tukaona Jean Baleke akaanza game yake ya kwanza kwa upande wa ligi kuu na bado timu ika manage kuweza kuondoka na matokeo. Na kitu ambacho nakiona Yanga kwa nini ataingia akiwa in favor, kwa sababu mwalimu ana ABC zote za namna ambavyo timu yake inaweza ikacheza na ikapata matokeo. Lakini kwa upande wa Simba mpaka ambacho tunakiona hivi sasa, tunaona ni njia moja tu, kwamba mwalimu hana kikosi chake bora. Hii rotation ambayo tunaizungumza ya Simba, unaweza ukasema kwamba labda mwalimu anafanya ili kumpa kila mtu, lakini mimi ambacho nakiamini, mwalimu anajaribu kutoa nafasi kwa kila mchezaji ili aone who is the best kwa mazingira yalivyo hivi sasa. Na hata wao ukiwatazama Simba, ubora wao unatoka kwenye eneo la ulinzi unakuja kuishia kwenye eneo la namba 8, na namba 8 naye pia namna ambavyo anaisupply mipira kwenda juu hauoni ule ubora wake, kwa maana kwamba yale matendo yake ya mwisho. Kwa hiyo ni timu ambayo ina ubora kwenye kaeneo fulani, afu kwenye eneo la mwisho pale linategemea uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, sio muunganiko wa as a team. Kwa hiyo kitu ambacho nakiona, unacheza na Yanga ambaye mimi ninaamini ana uhakika wa kufunga kwenye kila mchezo, lakini nachokiona kwa upande wa Simba, licha kwamba wamefunga magoli mengi kwenye ligi, lakini wanacheza na moja ya timu ambayo ina defense bora kwenye ligi. Of course Young Africans bado hawajaruhusu bao hata moja, lakini by numbers kwa msimu uliopita ukiangalia utakapoenda kupick miongoni mwa mabeki bora wa ligi yetu hapa Tanzania, of course wale mabeki wanaopatikana Young Africans kwenye top 5 wote watakuwepo. Mabeki wale wakati ukimchukua Ibra Bacca, ukimchukua Job, ukimchukua Mwamnyeto ni the best full of experience. Ukienda saizi kwa Boka the best left back, ukienda kwa Yao Yao hauwezi kuuliza kuhusiana na ubora ambao anao. Ukija kwenye eneo la kiungo na Khalid Aucho, moja kati ya viungo wakabaji wazuri kabisa. Kwa hiyo unakuta kwamba kwa upande wa Young Africans wana ubora wa timu, wana ubora wa mchezaji mmoja mmoja, na mwalimu tayari ana plan A, ana plan B, ana plan C. Kwa hiyo namna ambavyo anaenda kuiapproach game unategemea muda wowote anaweza akachange na akapata matokeo kulingana na mabadiliko ambayo atayafanya kutokana na ubora wa kikosi ambacho anacho. Kwa upande wa Simba manake tunategemea plan A, ikifeli ile hatujui kitu gani ambacho kinakuja, na unapoenda kwenye michezo mikubwa mara nyingi sana opponent anaweza kupiga surprise. Kwa hiyo kwa upande wa Simba kuna mawili, wanaweza kukutana na kile ambacho wamekipanga, lakini unaweza kukutana na kitu cha tofauti. Kwa hiyo ukienda na plani ambayo umeipanga, ndio hofu yangu inakuja kwamba inawezekana wakashindwa kureact kulingana na namna ambavyo mpinzani anaweza akacheza. Kwa hiyo kwenda kwenye derby kwangu mimi top dog anakuwa ni Young Africans, underdog anakuwa ni Simba. Sababu kubwa ni moja tu, Yanga ana timu bora, lakini Simba ana timu ambayo anaijenga, na Simba nawaona bado wanaenda kwenye hii game wakiwa bado hawajakamilika. Kwa hiyo nasimama upande wa Young Africans.